Ni nini kinafanya nyinyi mnakosa nidhamu, mnagombana na wazazi wenu, mnawakosea heshima wazazi wenu? Mali zao walizotafuta wakati wanatafuta zile mali, nyinyi mlikuwepo? Mlikuwepo wakati baba anaanza kufuga ng'ombe wake mmoja mpaka ng'ombe zimekuwa 300, ulikuwepo? Nani anakudanganya wewe kwamba urithi wako kwa 100% upo kwa babako? Urithi wako upo kwa baba yako kama ataona inafaa kukupa. Yaani mzazi wako kukupa sehemu ya mali yake ni upendo wake. Hakuna sehemu imeandikwa lazima. Wajibu wa mzazi ni kukulea, kukusomesha na kukutunza. Ukishafika miaka 18 kwa sheria za nchi yetu, kama husomi, wewe ni mtu mzima, unajitegemea. Sasa wilaya ya Hanang' ni moja kati ya wilaya ambazo zinaongoza kwa vijana na watoto kuwakosea adabu wazazi wao. Mnadai nguvu, mnawakorofisha wazee mpaka mnawapa pressure, wanajuta kuwazaa. Kwa sababu gani? Wewe inakuwaje unasimama mbele ya boma unaanza kumgombeza babako kwa mali zake yeye mwenyewe? Akuzae, akulee, akusomeshe, uje kumwekea kibesi. Wewe vipi wewe? Unamwekeaje kibesi babako? Sasa hapa hawa wakufunzi Learning for Life wamekuja kwa ajili ya kuwaeleza hayo, kuwafundisha namna hii kujitegemea. Muondokane na mawazo kwamba ukizaliwa kwenye nyumba ambayo ina ng'ombe wengi basi ng'ombe ni mali yako. Umezaliwa peke yako? Baba yako hana ng'ombe zake, labda mali ile ni ya ukoo.
Asante mwenyekiti, asante sana. Basi kwa sababu ya wakati na ratiba yetu, niombe sasa niende
Baba yako amejenga nyumba, ulimsaidia tofali. Jipange ili na wewe uwe na cha kwako, watoto wako wawe na pahala pa kusemea kwamba hii ni mali ya nani au ya mamangu. Kwa wenzetu leo wako hapa wakufunzi kwa sababu ya hilo, watatufundisha hapa, watatupitisha kwenye mafunzo haya siku tatu. Ndio maana nimewaambia baada ya mimi kufanya ufunguzi, akili zenu zinatakiwa zikae mguu sawa, kusikiliza na kuelewa, sio tu kusikiliza. Sikilize na muelewe. Mtawezaje kutoka hapa tulipo na kuanza kwenda kufanya shughuli zetu za kujitegemea, za ujasiriamali, lakini tutawezaje kutunza fedha tutakazokuwa tunazipata kwenye shughuli hizo, hata kama ni kiwango kidogo cha fedha. Lakini kupitia nyinyi tunategemea baada ya siku hizi tatu, nyinyi muende mkawe walimu wa vijana wenzenu wengi ambao hawakupata nafasi ya kuwa kwenye mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Rispa Hatibu, ni meneja wa mawasiliano na uendelevu katika Serengeti Breweries. Dhumuni ya kuwepo hapa leo ni ku launch ama kufungua rasmi training ya vijana hapa Hanang'. Hii training imefadhiliwa na Serengeti Breweries, imetoka kwenye program yetu inaitwa Learning for Life program. Na hii program ni sana sana ni kuhusu kutrain vijana ama kutrain youth, kuwainua kiuchumi kwenye sehemu mbalimbali, either ni kuwafundisha kwenye vitu vya ujasiriamali, kujiendeleza kwenye mambo ya labda kusave hela, kujiendeleza kiuchumi kwenye mambo ya kilimo na kadhalika. Sisi kama Serengeti kwa nini tukuja kwenye hii program? Tukiangalia kwa Tanzania, mkiangalia kama sasa hivi data inasema asilimia 64 na kitu wa Tanzania, vijana wa Tanzania hawana kazi, hawana ajira. Na wakishatoka chuo, wakishatoka shule, wako tu mtaani wanafanya vitu vingine. So kama sisi kama Serengeti tunasema tunasaidiaje serikali kama kampuni za private sector, tunasaidia serikali ili tuwainue hawa vijana ili tuendelee taifa letu. Na hawa vijana mbalimbali ambao baadaye ambao tunataka kutoa mafunzo wanaweza pia kuja kufanya kazi hata Serengeti sababu ya mafunzo ambayo tunayatoa.
Mheshimiwa, kama mmesikiza Mheshimiwa RC alivyosema kwamba hawa vijana ambao tuna train wanataka baadaye wawe kwamba haya mafunzo tutarudi baadaye tukaangalia mafunzo wamepataje na wamefaidikaje. Sisi tunafundisha tunawaacha, inakuwa endelevu. Na tutafanya tu hapa Hanang, tutaendelea pia hata kwenye mikoa mingine, tutakuwa tunaona kwamba tunataka tusaidie hii 64% ya Tanzania. Afadhali mpaka tukifika labda, kwa sababu sisi tuna malengo yetu, hii program yetu tukifika 2030, 2030, 2030, tuna edit hiyo part.
2020.
2030, 2030 tuna malengo kwamba tunataka by 2030 vijana tunasaidia vijana wapate ajira zaidi.
2030.
Na hii hata hii 64% ambazo Dr. Tanzania tunataka tuisaidie kwa asilimia kubwa ipungue, kwamba tukifika 2030 tunaona kwamba hata hii idadi imepungua, sasa hivi vijana wanapata ajira, na ni sisi sekta mbalimbali binafsi ambazo zinasaidia hii. Na yeah.
Nataka useme sentence kidogo tu kwamba umemsikia mkuu wa mkoa anasema vijana wamekuwa chanzo cha migogoro kwenye familia, wanang'ang'ania mali za wazazi.
Ndio. Ndio.
Sasa sema sentence fupi sana kijana akusikie kwamba wazingatie mafunzo haya kupata maarifa, kujitafutia riziki ya kwao, waachane na migogoro kwenye familia, kung'ang'ania mali za wazazi. Sema hiyo. Karibu.
Kama mheshimiwa alivyosema leo, asilimia kubwa sana ya vijana hapa Hanang wana migogoro mingi sana na familia yao, wazazi wao, ndugu zao. Hii program ambayo tunatoa kwao, tunawaomba kama Serengeti mchukue haya mafunzo ili mjiendeleze kiuchumi wenyewe, ili baadaye msije kuwa mna chanzo ya kugoa na migogoro ya wazazi wenu. Mna kitu chenu nyewe wenyewe ambao mnajivunia, ambayo hata baadaye mnakuja kuwasaidia wazazi wenu na kutoa shukrani kwa wazazi wenu kwa sababu ya haya mafunzo ambayo tunawapa.